Mimi jina langu naitwa Simon Paulo Masila. Huyu bwana David Mwisa yeye ni mfugaji wa ng'ombe, ni mzuri tu kwa wale wanaomsifu. Asante. Mimi amenidhulumu nusu heka yangu ya shamba bila sababu. Alimpa Musa Mpunza bila kuniona mimi. Nilipomuuliza Musa Mpunza alidai kwamba mimi nimepewa na David Mwisa. Nilipomuona David Mwisa akasema yeye mwenyekiti wa mtaa ndio anayelijua hilo. Nikasema asante, akasema hata koti lako hilo naomba niwe napigia deki nyuma. Ni hayo.
Nani amesema hivyo sasa?
Yeye David Mwisa
Kwamba koti uliovaa wewe.
analipenda apigie deki.
Ukamwambiaje sasa?
Nikasema asante baba, lakini naomba nusu heka yangu.
Ehe.
Ni hilo
Na wewe ulishawahi kwenda kushtaki wapi?
kwa mbalozi wa mtaa.
Ikawaje?
Hajani aliponiitia alisema kwamba yeye aliyeitwa alisema mimi nimepewa na David Mwisa. David Mwisa nilipomuona hata koti lako hilo nalipenda nipigie deki.
Haya. Yuko mwingine amebaki. Huyu David Mwisa na wewe unahusika na David Mwisa? David Mwisa anakaa wapi?
Anakaa huku Mapanda.
Mwenyekiti wake yuko wapi? Yuko wapi? Mwenyekiti wa eneo analoishi au mtendaji? Mtendaji wa mtaa upo? Njoo niambia.
Huyo bwana ni jeuri, ng'ombe za huyu mama analishaga kila uchafu, analima, anamuonea sana huyu mama.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Juma Mohamed.
Wewe ndio mtendaji?
Mimi ndo mtendaji wa mtaa wa Mapanda.
Ehe, hebu niambie, unaona mwananchi wako anatuhumiwa kufanya mambo mengi mengi ya hovyo. Wewe una taarifa?
Kuna baadhi nina taarifa nazo kama hii ya wizi wa ng'ombe aliyosema aliyedhulumu ng'ombe hii ya huyu Henry, nilivyomuita kweli hakupatikana.
Ndio.
Ila alikuja kutoa uzuri akasema nina kesi nyingine hapa Katani, kwa hiyo naomba nibadilishiwe siku. Tukamwambia basi kesho ufike. Tulipomtumia taarifa akawa hatokei, kumpigia simu anakata. Basi nikaipeleka kwa mtendaji kata, ndo akamwandikia barua kwenda polisi. Ndio hizo inashughulikiwa.
Mtendaji kata yule Pengo.
Hapana, mtendaji kata huyu mgeni. Sawa.
Huyu wa sasa hivi.
Naam.
Kwa hiyo wewe kwako zilishakuja kesi ngapi za huyu mtu unazozikumbuka?
Kuna kesi hizi kama ya huyu hapa Pascal ililetwa hapa na mimi nilikuwepo, nilishirikishwa kama mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata. Aliitwa wakatatuliwa ugomvi, akaambiwa alipe, maana kulikuwa na kesi zingine za mashamba. Na hiyo akawa imeingiziwa humo ya ng'ombe. Kwa hiyo ndio nilikuwa naijua kihivyo. Lakini kwa hizi zingine hapana, sija.
Mtendaji wa kata mpya, sogea na wewe pale. Subiri hapo mtendaji wa mtaa. Wewe kesi ngapi zimeshakuja kwako dhidi ya huyu mtu?
Mimi binafsi hajafika mtu yoyote kuniletea kesi, ila nimekuta ambazo zilikuwa zikiendelea, na ndio maana hii ya mwisho nilipoambiwa nikaamua niandike barua iende kituo cha polisi, na aliyekwenda kituo cha polisi walimwahidi kwamba wanakuja kumkamata siku hiyo hiyo aliyokwenda kutoa taarifa jioni, na nilimtafuta mimi siku ya pili kutaka kujua alikamatwa ama alifuatiliwa, akasema wale watu bado, yani askari bado hawajamfuatilia. Kwa hiyo mimi nikawa bado nawasiliana na huyu kuona askari wanakuja kumkamata au hawaji kumkamata, ila sijawahi kupokea kesi yoyote nimezikuta.
Wewe ulishawahi kukutana naye huyu bwana?
Nimewahi kumuona, kuna siku kulikuwa kuna baraza hapa napo alikuwa ana kesi ya ardhi, kuna document alikuwa amekuja kuniletea hapo ndani, lakini kwa namna alivyoidraft alikuwa kama anataka kuisingizia ofisi ya kata. Mimi nilikataa ile document, nikamwambia arudi nayo, ila nilibaki na nakala kama ushahidi kuona kile alicho kuwa anataka kufanya, lakini pale chini nika comment kwamba nimeirudisha hii document, siipokei kwa sababu anataka kuisingizia ofisi kwamba ndio iliyoshauri yeye kupindua mambo waliokubaliana kwenye baraza.
Sawa ukifanya. Haya. Sasa nyie wote mjoni hapa kwa jeshi la polisi. Sogeni ili mtusaidie maelezo yenu. Mpaka watendaji njooni tu. Msaidie na yeyote yule aliyedhulumiwa na David aje hapa. Hatuwezi kukubali kuwe na mwananchi ambaye anatumia ubabe kudhulumu watu na anajitangaza kwamba yeye sijui ni nkulu nani.
Sasa ngoja jeshi la polisi wachukue maelezo ya kila ishu ya kila mmoja pale kwa ufupi, lakini hata kama kuna wengine ambao mmedhulumiwa, unaogopa kusema hadharani, njoo. Ndio kazi yetu sisi kama serikali kuhakikisha tunatenda haki, kuhakikisha tunajua kila mwananchi ambaye amedhulumiwa na tunamsaidia kupata haki yake. Kwa hiyo David huyu nitaagiza jeshi la polisi wahakikishe anafikishwa kwangu na anatoa ufafanuzi wake juu ya hizi tuhuma. Watu takribani Simoni Paulo analalamika, Shani Mbogo, Paskali, Teobadina, Heri Kilongamaka, mpaka mtendaji wa kata naye anaona mtu huyu anataka kuingiza ofisi yetu ya kata kwenye matatizo. Kwa hiyo unaweza ukapata picha huyu mtu ni wa aina gani. Lakini mimi niwahakikishie kila ambaye haki yake imechukuliwa itapatikana. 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 Na yeye kama ni mbabe, kuna wababe zaidi yake katika kusimamia haki. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, haki itapatikana. Kwa hiyo katibu, jeshi la polisi wahakikishe huyu mtu nataka nimuone, ikiwezekana kama sio leo usiku basi kesho asubuhi aniambie, na kila mmoja atapata haki yake. Asipopata haki yake, na yeye tunajua jinsi ya kushughulika naye. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, kama wako na wengine waje watueleze hizo changamoto za dhuluma. Kuna wananchi wengine ni wababe sana na wanatumia fedha walizonazo kunyanyasa watu, kuonea watu, kupora mali za watu, kutisha watu. Sasa hii ni serikali inaongozwa kwa mujibu wa sheria, na msimamizi wa amani kwenye mkoa huu namba moja ni mimi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie hayupo ambaye yuko juu ya serikali, tutamshughulikia mpaka ataimba, na haki zote za watu wanaomdai atazirudisha, au ng'ombe na ardhi za watu wote atazirudisha, kwa sababu huyo anatafuta mali kwa njia haramu. Na unapotafuta njia haramu, ukatumia njia haramu kupata mali, tafsiri yake ni kwamba unatakatisha pesa. Kwa hiyo sisi tutashughulika naye katika namna ambayo yeye na familia yake wataifurahia sana. Nataka niwahakikishie hiyo. Kwa hiyo kamanda, kaimu kamanda, huyu mtu apatikane.